Tumeanza uzalishaji wa nguzo za zege. Nikiwa kwenye viwanda vya nguzo za miti, haina maana kwamba tunakwenda kuacha kutumia nguzo za miti. Yako maeneo ambayo huwezi kutumia nguzo za miti. Ukitumia nguzo za miti leo, kesho kutwa zimeoza kwa sababu kuna maji maji. Maeneo kama yale tunatumia nguzo za zege. Kwa niwatie wito na kuwaalika Watanzania, muendelee, tumeshaanza, muendelee kuzalisha nguzo za zege zitakazotumika katika maeneo mahususi, maeneo ya mabwawa, maeneo yenye majaruba, maeneo yenye hifadhi za wanyama, maeneo ambako mioto inawaka kila wakati, ili kupunguza uharibifu wa miundombinu na kusababisha kukatika mara kwa mara kwa umeme. Maeneo haya hatujawa na viwanda hivyo vya kutosha. Kwa niwaombe sana wadau, wafanyabiashara wenye uwezo, wenye nia, mchukue fursa hiyo pia. Hatutarajii nguzo za namna hiyo nazo tuzipate kutoka nje ya nchi. Kwa sasa mahitaji yetu ya nguzo za zege ni zaidi ya 12,000, lakini tunapata takriban nguzo 7,000. Kwa hiyo bado tunahitaji nguzo za zege katika kila mkoa, maeneo ya namna hiyo yapo. Kwa hiyo niombe sana wazalishaji wa nguzo za miti, mkiweza panueni viwanda vyenu, mzalishe pia na viwanda vya zege. Na nieleweke, kwanza kuzalisha nguzo za zege hakuna maana kwamba tunaachana sasa na nguzo za miti, lakini yako maeneo ambako ni lazima tuweke nguzo za zege. Vinginevyo mtasikia mtaalamu wa TANESCO umeme katika anasema anarekebisha nguzo kila mwaka, eneo hilo anarekebisha nguzo. Kumbe ungeweka kuweka nguzo ya zege ikakaa miaka 100 ukaimarisha umeme katika maeneo hayo, na hivyo kupunguza kukatika katika mara kwa mara kwa umeme. Njombe oye! Nimeona hili nilieleze nikiwa hapa, ili na lenyewe sisi wa Tanzania tushiriki katika maeneo hayo.